Hamjambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Mambo yanazidi kuchemka kule Embu County ambapo kuna maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi baada ya mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji kukamatwa hapo jana na maofisa wa DCI. Wananchi ambao wamejawa na hasira wameanza kuandamana wakifunga barabara wakitaka kuachiliwa kwa mbunge wao. Sasa hivi watazamaji wangu, kule Embu hakuna chochote ambacho kinaendelea. Barabara imefungwa, makabiliano ni makali kati ya wananchi na maofisa wa polisi. Hapa ni maandamano mfululizo mpaka wahakikisha kwamba mbunge wao wa Manyatta ameachiliwa kutoka mikononi mwa maofisa wa polisi. Watazamaji wangu, hapo awali Oscar Sudi alikuwa amesema ya kwamba serikali iko na mpango wa kuwakamata viongozi wa upinzani, hasa viongozi ambao wanajihusisha na Rigathi Gachagua, lakini hakujua madhara ya kukamatwa kwa hawa viongozi. Kwa mfano sasa hivi watazamaji wangu, huyu mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji baada ya kukamatwa, unaona tayari kuna maandamano, na sisi sote tunajua madhara ya maandamano. Biashara hakuna, usafiri hakuna, mali zinaharibiwa, watu wanauawa, watu wanaumizwa, na haya ndiyo mambo ambayo serikali ya William Samoei Ruto inastahili kujiepusha nayo. Kukamatwa kwa viongozi wa upinzani ni kama kuitisha maandamano, ni kama kuwashinikiza wananchi waingie kwenye maandamano, na hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi. Leo tulitarajia ingekuwa siku ya amani, siku ya utulivu, watu warudi kwenye kazi zao, watu warudi kwenye biashara zao baada ya maandamano ya Sabasaba. Lakini kule Embu, watazamaji wangu, bado hakujatulia. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inaendelea kushuhudiwa sasa hivi. Wanabiashara hawajafungua kazi leo. Pia vile vile watu wanaogopa kuingia barabarani kwa sababu ya ile fujo ambayo iko pale sasa hivi. Vijana nakwambia wamefunga barabara mpaka mbunge wao aweze kuachiliwa. Na kule Kahawa Law Courts, Kiambu County, naye mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji sasa hivi yuko pale ambapo alikamatwa kwa sababu alishukiwa aliorganize ama kupanga maandamano ya Sabasaba kule Embu County, maandamano ambayo yalishuhudiwa sehemu tofauti hapa nchini Kenya. Watazamaji, kabla ziendelea zaidi, nataka niwapeleke kule Embu ambako barabara zimefungwa sasa hivi, makabiliano ni makali kati ya maofisa wa polisi na waandamanaji. Lakini kabla sijawekea hii video, watazamaji wangu, ningependa kuwaomba kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics na kuzitazama video zangu kwa mara ya kwanza, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Na watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na hakuna anayejua haya maandamano yataendelea mpaka lini. Na mwisho wa haya maandamano inaonekana tu ni mpaka huyu mbunge aweze kuachiliwa. Kwa hivyo kama hatawachiliwa leo, hawa wananchi kutoka kule Embu County wameapa wataendelea na maandamano yao. Wamesema no Mukunji, no peace. Huo ndio msimamo wao, kumaanisha no peace ni lazima waendelee na maandamano yao. Leo wameingia kwenye maandamano, kesho huenda tena wakashuhudiwa wakiingia tena kwenye maandamano kama mbunge wao wa Manyatta huyu Gitonga Mukunji hatotoka kule kizuizini ambako ameshikiliwa sasa hivi, ambako anaendelea kushtakiwa kwa kuorganize goons ambao waliingia kwenye maandamano hapo jana kule Embu County. Nakomea hapo watazamaji, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, na wakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.